Habari zenu mashosti zangu mashabiki, mnaendeleaje? Lady and gentlemen, how are you? How's today guys? Afternoon. I think everybody's okay. Kuna kitu nilikuwa nataka niwaambie mashosti zangu mashabiki. Nilichunguza katika jamii, hata uwe mtenda wema wa design gani, ukiwa ungali hai, hakuna mtu ataongea wema wako. Hakuna mtu atakaa kukundi aseme fulani ana tabia nzuri jamani, fulani anasaidia, fulani anafanya hivi, fulani Mungu amjalie. Sijawahi kusikia. Kitu nimechunguza katika jamii, wanasahau wema wa mtu, wanamuongelea tu mabaya. Libaya wanaliweka mbele sana kuliko wema. Ila ukifariki tu, umeanguka, umekufa, wanaanza alikuwa mtu mzuri maskini, Mungu amrehemu. Wanafiki, wachawi. Baadhi ya watu kama hao ni wachawi, wanakusifu umefariki. Wakati uko hai hawazungumzi wema wako, wakiwa kwenye kundi ni kuongea mabaya tu. Kwani wewe ni nani ambao utakaa unatenda mabaya tu, siwi hata na jema kidogo? Ndugu zangu, mumzungumzie mtu mazuri aliyoyafanya angali hai, ajue kama mmefurahia wema wake. Sio mtu ameshafariki ndiye mnaanza unafiki wenu na uchawi wenu na roho mbaya zenu na wivu wenu, ndiye maana hamuoni wema wa binadamu wenzenu. Ndiye maana Waswahili walisema, fadhili mfadhili mbuzi, binadamu wana maudhi. Kwa kweli binadamu nyie hamna wema. Wema wenu mnauona, wema wa mtu mnauona pale mtu ameshafariki. Acheni unafiki, na huyo ni uchawi. Ndiye mnajifanya sasa pale mnajiliza na unafiki wenu, amefariki maskini, Mungu amrehemu. Ndugu zangu, kumbukeni wema wa mtu angali hai, msifu mtu angali hai. Acheni unafiki na uchoyo. Huyo ni uchoyo, roho mbaya, uchawi. La, mnachosha baadhi ya binadamu. Msiyekuwa na fadhila, msiyekuwa na wema, msiyekuwa na shukurani. I'm telling you, mnachosha.